Waziri wa Afya nchini Kenya, Mutahi Kagwe, ametangaza watu 8 zaidi wameambukizwa virusi vya korona nchini humo na pia kulegeza masharti kwenye migahawa inayouza chakula. Tangu mara ya kwanza kutangazwa kwa virusi hivyo, idadi jumla ya walioambukizwa nchini Kenya imefikia 363. Aidha, 8 pia wamethibitishwa kupona na kufikisha jumla ya idadi hiyo kuwa 114. Wote walioambukizwa hawana historia ya kusafiri nje ya nchi, hali inayoashiria kwamba bado kungali kuna maambukizi ya ndani kwa ndani nchini humo. Wizara ya Afya imesema pia itaruhusu migahawa kuanza kufunguliwa kuanzia saa 11 hadi saa 10 jioni. Amesema watakaoingia kuhudumiwa watahitajika kufuata utaratibu uliopo wa kunawa mikono, kutumia vitakasa mikono na kuvaa barakoa kama kawaida. Hatua ya kutokukaribiana itaendelea kutekelezwa umbali wa mita 1 baina ya mtu mmoja hadi mwingine, lakini watakaoruhusiwa kutoa huduma ni wale watakaokuwa wamepimwa pekee. Pia kulingana na Wizara ya Afya, katika migahawa hiyo huduma ya kujiwekea chakula bado imesitishwa. Wahudumu watahitajika kuvaa barakoa, kutumia vitakasa mikono na kutokaribiana umbali wa mita 1.5. Wizara hiyo imetoa agizo la watu wote wanaoingia migahawani kupimwa kiwango cha joto na kuruhusiwa tu kuingia ikiwa itakuwa chini ya nyuzi 37.5, na mgahawa husika kuarifu wizara mara moja kuhusu mtu atakayepatikana akiwa na kiwango cha juu zaidi ya hicho, kupiga simu kupitia nambari 719 ili kupata mwongozo zaidi. Bwana Kagwe amewataka raia wote wa Kenya kuendeleza nidhamu na kuchukua jukumu wao wenyewe binafsi katika juhudi za kukabiliana na janga hili. Hali ya Kenya itabadilika kwa sababu ikiwa watachukua jukumu kama watu binafsi, bila shaka watakabiliana na virusi hivi, amesema hivyo Kagwe. Waziri pia amegusia kwamba sasa Wakenya wameanza kutekeleza sheria na kanuni zilizowekwa na serikali kwa upande wa usafi. Visa vya matatizo ya tumbo vimepungua tena pakubwa, visa vya kuharisha vimepungua, Waziri Kagwe ameweza kuongeza hivyo. Katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, serikali imeunda kamati 5 za kimkakati kutoa mwongozo wa njia zitakazofanikisha Kenya kushinda vita hii. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.